Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mtangazaji wa Crown FM ebana RIYAMA ALLY, hakuna asiyemfahamu huyu dada. Ebana RIYAMA ALLY amekuwa ni mwanamke wa kitofauti sana. Wengi tunamjua huyu dada au huyu mama kama muigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania. Amekuwa akiigiza filamu na kuonesha maneno yale ya Kiswahili na tunaweza kusema kwa lugha ya mtaani, yani kuchamba. Yani huyu dada unaambiwa akikuchamba bana ni lazima tu utalia kwa sababu ana maneno ya shombo kweli kweli. Sasa RIYAMA ALLY ameamua kuingilia kati swala zima la ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na msanii Zuchu, kwa sababu Mange Kimambi alikuwa ni mtu kipaumbele sana wa kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba Zuchu pamoja na msanii Diamond hakuna mahali watafika. Lakini pia aliwahi kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba msanii Diamond Platnumz hampendi Zuchu mapenzi ya dhati, mpaka kufikia hatua kumtungia Zuchu jina la King'ang'a. Bana, unaweza kuona ni kwa namna gani Mange Kimambi alikuwa ni adui mkubwa sana wa msanii Zuchu, lakini baada tu ya msanii Diamond Platnumz kutangaza waziwazi kwamba amemuoa Zuchu na ndoa hiyo ni ya mkeka ambayo ilifungwa na Sheikh Walid wa pale Kinondoni, basi Mange Kimambi alianza kujirekodi video nyingi sana ili mradi tu kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwaonesha watu kwamba yeye sio muongo, kwa sababu Mange amekuwa akitoa taarifa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia amekuwa akitoa taarifa nyingi sana kupitia Mange Kimambi hapo na kuonesha waziwazi kwamba ni kwa namna gani msanii Diamond Platnumz hajawahi kabisa kumpenda Zuchu, wala familia ya Diamond haimpendi Zuchu, na akadai kwamba Zuchu hawezi kuolewa kabisa na msanii Diamond Platnumz hata dunia ipinduke vipi. Sasa RIYAMA ALLY bana ameamua kumvaa waziwazi Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba Mange Kimambi bana huyu dada ana sura mbaya sana kama ya sokwe, yani machambo ambayo RIYAMA ALLY amempatia Mange Kimambi, basi unaweza kuona ni kwa namna gani Mange Kimambi atakaposikiliza interview ya Riyama basi anaweza hata akajifukia, kwa sababu machambo ambayo ameyapata bana hakika anatamani hata Mange Kimambi asingejua Kiswahili, kwa sababu akiona hii video basi anaweza hata akimbie mbali zaidi, kwa sababu ni maneno ya kashfa kweli kweli ambayo amemtolea na kudai kwamba huyu Mange Kimambi ni nani, kwa nini aingilie maisha ya watu na kwa nini awakoseshe watu raha, haswa haswa hawa wasanii na mastaa wakubwa. Bana Mange Kimambi amekuwa ni adui wao mkubwa sana, lakini pia unaambiwa Mange Kimambi akiamua kukuharibia basi anakuharibia mazima. Akipata siri yako ni lazima tu ataitoa waziwazi kupitia Mange Kimambi app. Na kiufupi umbea Mange Kimambi ndiyo kazi yake. Hivyo basi yeye hana kazi yoyote, akila, akilala, akiamka basi anaangalia ni kitu gani ambacho nipite nacho, ni umbea gani ambao niwapatie watu wangu ambao wamesubscribe katika subscription ya pale Instagram, lakini pia wengine ambao wapo katika Mange Kimambi app. Sasa RIYAMA ALLY ameshindwa kabisa kujizuia baada tu ya kuona bana Mange Kimambi ameumbuka. Baada tu ya Mange Kimambi kuona ameumbuka, akaanza kujirekodi video nyingi na kuonesha watu ni kwa namna gani hii taarifa ya Zuchu alitamani kuitoa mwanzoni kabisa, lakini hakuwa na ushahidi kwamba Zuchu na Diamond wamefunga ndoa. Hakuwa na ushahidi. Angekuwa na ushahidi angekwisha itoa hii taarifa kupitia Mange Kimambi app. Kwa sababu gani alikuwa anapinga? Bana Mange Kimambi alijingatangata kweli kweli, na RIYAMA ALLY akadai kwamba tayari limekwisha mshuka huyu nyani mzee na wala hawezi kabisa kuendelea kufuatilia maisha ya watu, kwa sababu imeonekana waziwazi kwamba Watanzania ndio watu ambao wanamuuzia Mange Kimambi taarifa nyingi, na Watanzania hawa hawa ndio watu ambao wanamwamini Mange Kimambi. Sasa Mange baada ya hii taarifa ya Diamond pamoja na Zuchu kuoana, basi imemsababisha akakosa wafuasi wengi sana katika Mange Kimambi hapo, lakini pia wafuasi katika ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu ameonekana taarifa ambazo anazitoa basi ni za uongo. Watu wengi sana walikuwa wakimwamini sana Mange Kimambi, lakini baada ya Diamond pamoja na Zuchu kuoana, basi watu wengi wakadai kwamba Mange huenda kuna baadhi ya taarifa huwa anadanganya na wala hasemi kabisa ukweli. Na RIYAMA ALLY amelithibitisha hili swala waziwazi kwamba Mange Kimambi ameumbuka na Zuchu pamoja na Diamond bana wamekwisha oana, na hiyo taarifa tayari Shehe Walidi ameweza kuitoa waziwazi kwenye mitandao ya kijamii, na kama ambavyo tunafahamu Shehe hawezi kusema swala la uongo, hivyo basi hilo swala tayari limekwisha pitishwa. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.